Kuna mambo matatu ambayo ni muhimu sana kuwa nayo makini
There are three things which is very important to be keen with.
ama kuyazingatia, na hatukuweza kupata muda wa kutosha wa kuweza kuyapitia moja moja, na leo hii tutayaangalia. Lakini tulianza kwa kuangalia Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2.
We begin by looking in the book of Colossians chapter 4 verse 2.
Wakolosai 4:2. Dumuni sana katika
Kuomba, mkikesha katika kuomba
mkikesha katika kuomba huku na Amplified.
huku na shukrani.
Okay, una habari njema eh? Habari njema inasemaje?
Yes, Prophet of God. Dumuni katika sala
Dumuni katika sala,
na mnaposali muwe waangalifu, mkimshukuru Mungu.
Mnaposali mwe waangalifu, Mnaposali mwe wa manake mnapokuwa kudumu katika sala, lakini mnapodumu katika sala, lakini imewapasa sana kuwa waangalifu.
Waangalifu. When you persist in prayer,
Lazima muwe waangalifu.
you should keep alert.
Sasa ni uangalifu upi huo? Ndio tukasema kuna mambo matatu ya msingi sana kuyazingatia.
There are three important things to be keen with.
Yakobo sura ya kwanza, Yakobo 1:19. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Na kasema kwa namna ya kawaida hapa unaweza ukaona kwamba unatakiwa uwe mwepesi katika namna ya kusikia, lakini ili neno wepesi ni uangalifu, kuwa mwangalifu. Okay. Kiswahili cha kisasa inasemaje? Habari njema?
Ndugu zangu wapenzi,
Ndio.
kumbuka, ndugu zangu wapenzi, kumbukeni jambo hili.
Yes. Ndio.
Kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema wala mwepesi wa kukasirika.
Okay, unaona pia hiyo nayo imeandika hivyo. Amplified tulisoma inasema, understand this my beloved brothers and sisters, let everyone be quick to hear, be carefully thoughtful listener. Sasa hiyo neno kuwa mwepesi kusikia maana yake ni be a carefully thoughtfully listener. Yaani kusikia kwako kuwe kuna umakini. Carefully ni thoughtful listener. Be a carefully and thoughtfully listener. Yaani lazima uwe makini na ufikiri kwamba okay, nikisikilize hichi kitu au nisikisikilize.
You should be careful.
Sio kama naeleweka?
Should I listen to this or not?
Maanake umakini na uangalifu unahitajika.
Carefulness is needed.
Ndio maana is the English sasa inasema, understand this my Christian friends, we must all be careful to listen.
And that's why,
Yes, translate.
eleweni hili ndugu zangu, lazima tuwe makini kusikiliza.
We must all be careful to listen.
Lazima wote tuwe makini kusikiliza.
We should not be too quick to speak.
Tusiwe wepesi sana kuzungumza
We should not get angry quickly.
na tusiwe wepesi sana kukasirika.
Imeeleweka vizuri eh? Hello?
Hello.
Imeeleweka vizuri?
Yes, prophet of God.
Okay, sasa fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10, maandiko yanasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Duniani kuna sauti nyingi. Maana yake nini? Maana yake kila sauti ambayo inaweza ikaja kwenye sikio lako
Every voice that can come in your ear,
lazima inakuwa imebeba maana ya iliyokusudiwa kwa wewe kuweza kusikia.
it carries the meaning which is purposed for you to hear.
Yaani kila sauti ambayo inakuja haitakuja bure.
Every voice which will come shall not come in vain.
Ukiona ya kwamba sikio lako limechagua kuweza kusikia sauti fulani,
When you see your ears chosen to hear a certain voice,
hiyo sauti unayoisikia kuna namna imekusudiwa katika wewe kuisikia kwako.
the voice that you hear, there's a way it is purposed for you to hear.
Maana yake ina maana, yani imebeba, kuna kitu imebeba. Ndio maana wewe unapokisikia hicho kitu, either kikufaidishe au kisababishe hasara au ubaya kwako kupitia kusikia kwako.
When you hear it, it's either for it to benefit you or to cause damage in you through your hearing.
Kila sauti unayoisikia ina maana,
Every voice that you hear has a meaning.
either iwe maana ya ubaya au iwe maana ya wema.
Maybe it should be bad or a good meaning.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Maybe
Zipo sauti za ibilisi, zipo sauti za wanadamu,
The voices of the devil and voices of human beings,
zipo sauti za wanyama, za ndege, za aina nyingi, lakini kila sauti ambayo utaamua kuisikiliza, kwa sababu huwezi kuzisikia sauti zote kwa wakati mmoja.
the voices of animals and birds, each kind. Because you can't hear all voices at once.
Zinapokuja sikio linachagua kwamba ni sauti ipi uipe umakini wa kuisikiliza.
When they come, the ear chooses which voice you should hearken to.
Hello? Ndio maana unaweza ukaa huko mahali alafu sauti nyingi zikaa, huyu anapiga ngoma, huyu anacheza muziki, huyu anafanya hivi, huyu anahubiri, lakini ile ambayo utaamua kuisikiliza ndio ambayo utapata maana yake. Au ile ambayo utaamua kwamba ngoja nisikilize hii ndio ambayo itaingia ndani yako, ndio ambayo wewe utakuwa umeipa maana kwamba hii ina maana, ngoja niisikilize. Sasa kuna kitu inakuwa imebeba hata wewe kuweza kuisikiliza.
There's something which it carries for you to be able to listen.
Manake kama imebeba ubaya, manake ubaya utakuwa umeingia kupitia wewe kuisikiliza.
If it carries evil, evil will enter through you listening.
Ndio maana tunatakiwa tuwe makini katika namna ya kusikia. Tunasikia nini?
That's why you should be very careful in what you are hearing.
Vingi tunavyovisikia ndivyo ambavyo vinakwenda ndani ya mioyo yetu.
A lot what we hear is what goes into our hearts.
Kwa kama ni vyema vitaenda kujenga, kama ni vibaya vitaenda kubomoa.
If they are good, they'll build, and if they are bad, they'll destroy.
Sasa mtu yoyote ambaye amejitoa katika maisha ya kuomba ni muombaji, au mtu yoyote ambaye anafanya kusudio, maana yake lazima ajichunge, awe mwangalifu na maisha yake.
Anybody who is a prayerful person or who is fasting should be very careful with their lives.
Anasikia nini? Hayo mambo matatu: kusikia, kuzungumza na kukasirika kwa haraka. Hello?
Hello.
Marko sura ya 4 mstari wa 20.
Mark chapter 4 verse 20.
Marko sura ya 4 mstari wa 20.
Mark chapter 4 verse 24.
Marko sura ya 4 mstari wa 24.
Akawaambia, angalieni
Angalieni, akawaambia manake kuweni makini na ambalo mnalisikia.
msikialo.
Kiswahili cha kisasa nasema
Akawaambia pia, sikilizeni kwa makini mnachokisikia.
Sikilizeni kwa makini mnacho Angalia, kuna vitu vili.
Kisikia.
Sikilizeni kwa makini mnachosikia.
Listen carefully what you hear.
Manake kuna kusikia alafu kuna kusikiliza.
There is hearing and listening.
Hello?
Hello.
Unachokisikia manake unaamua ukisikilize.
What you hear, you decide to listen.
Kusikiliza manake ni kutoa muda katika kutaka kujua sauti hii ni sauti ya nini, au inatoka wapi, au maana yake nini, au ujumbe gani umebeba.
Listening is giving time to know where does the voice come from or what does it carry.
Unaweza ukasikia mtu anaongea au mtu analia.
You can hear a person crying.
Maana umesikia. Ili sasa uweze kujua nini kinaendelea, utataka kusogea karibu au kuwa makini zaidi, utataka kumsikiliza sasa kwamba okay, hichi kilio ni cha nini?
That means you've heard. For you to know what's going on, you want to listen. What's the cry for?
Kwa kusikiliza ni kutoa nafasi katika sauti ambayo imekuja kwenye sikio.
Listening is giving room for the voice which has come in the ear.
Naeleka vizuri? Kusikiliza ni kutoa sauti, kutoa nafasi, kutoa muda katika sauti ambayo imekuja kwenye sikio.
Listening is giving time or room in the voice which has come in your ear.
Kwa hiyo akamwambia angalieni msikialo, ambapo Kiswahili cha kisasa nasema
Akawaambia pia, sikilizeni kwa makini mnachokisikia.
Sikilizeni kwa makini mnachokisikia. Sio kila kitu mnachosikia basi mtege sikio mkisikilize.
Not everything that you hear you should hearken your ear and hear it.
Mengine mkiyasikia yapuuzeni.
Other things which you hear, despise them.
Mengine mkiyasikia yaacheni kama yalivyo.
Leave them the way they are.
Mengine mkiyasikia yakimbieni, kwa sababu lengo lake ni kubomoa.
Others should run away from them because the purpose is to destroy.
Ninyi mkiwa watu ambao mnakusudia, ninyi mkiwa ni watu ambao mmejitoa kwa ajili ya kuomba, basi kuweni makini.
If you are people fasting, if you are people of prayer, be careful.
Sio kila kitu cha kukisikiliza.
It's not everything to
Haleluya.
Amen.
listen to.
Marko 4:24 kwa pamoja, Kiswahili cha kawaida tusome. 1 2 3, soma, soma.
Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Na tena mtazidishwa.
Kipimo kile, maana yake kuna kipimo cha wewe kupimiwa kupitia kitu ambacho unakisikia.
There's a measure for you to be measured according to what you hear.
Hey. Maana yake kama unapenda kusikiliza ubaya, maana yake kuna kipimo cha ubaya unapimiwa.
If you love hearing evil, there's a measure of evil that you're measured to.
Hey. Kuweni makini na kile ambacho mnakisikia. Kipimo kile. Ayayaya. Marko sura ya 4 mstari wa 24. Tusome tena.
Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Kipimo hichi inatokana na nini? Angalia, anazungumza kusikia, alafu anasema kipimo kile mpimacho.
Manake ni kipimo cha kusikia. Yale mambo ambayo mnapenda sana kuyasikia, manake ni kipimo.
It's the measure of hearing. The things that you love hearing is the measure.
Manake yale mambo ambayo mnapenda sana kuyasikiliza, kuyasikia, ndio mambo ambayo yanapimwa, ndio mambo ambayo mnayapokea kwenye maisha yenu.
The things you love listening are things that you receive in your life.
Oh. Kiswahili cha kisasa inasemaje?
Akawaambia pia, sikilizeni kwa makini mnachokisikia. Kipimo kile kile mnachowapimia watu wengine ndicho mtakachopimiwa.
Kwa nini? Kwa sababu utakapousikia ubaya itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kujaji ubaya.
When you hear evil, it will be easy for you to judge evil.
Utakaposikia lawama itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kulaumu.
When you hear blames, it will be easy for you to blame.
Utakaposikia habari mbaya itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kuamua kupitia habari mbaya ambazo umefanya nini, umeamua.
When you hear bad news,
Kumbe unavyoamua tayari kuna ambacho kilishaamuliwa katika maisha yako kwa kusikiliza tu.
it will be easy for you to decide through the bad news. Only by listening.
Kwa kama mtu wa maombi, kama mtu wa kusudio, ni muhimu kujichunga sana eneo hilo, muhimu sana.
As a prayerful person, as a person who fasts, it is very important to be carefully.
Warumi sura ya 16. Warumi sura ya 16 mstari wa 19. Maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Maana yake nini? Jifanye mjinga tu katika mambo ambayo sio muhimu wewe kuyasikia wala si wewe kuyazungumza. Yaani ni heri ukaonekana mjinga,
It is better for you to be seen foolish, but run away from these.
lakini uyakimbie hayo. Ni heri wakakuona mpumbavu, lakini kuna jambo unaepusha, kuna kitu unakikwepa.
Let them see you as foolish, but you're escaping something.
Usipende kusikiliza habari mbaya.
Do not love to listen to bad news.
Usipende kusikiliza mambo ambayo ni ya lawama, ni ya hukumu, ni ya umbea,
Don't love to listen to things which are blames and judgments,
ni ya kuhukumu, ni ya kulaumu.
which of judging and blaming.
Usiyape nafasi, usiyasikilize hayo. Jifanye mjinga. Kiswahili cha kisasa, yes.
Kila mtu amesikia juu ya utii wenu, na hivyo mmekuwa sababu ya furaha yangu.
Ndio.
Na watakeni muwe wa hekima katika mambo mema, na bila hatia kuhusu mambo mabaya.
Muwe na hekima katika mambo mema na muwe
Mema na bila hatia kuhusu mambo mabaya.
bila hatia kuhusu mambo mabaya. Maana yake kama ni swala la kusikia, basi mchague hekima iwaongoze kuchagua kuyasikia yaliyo mema yenye kuwanufaisha, yenye kuwapa faida na sio kuwapa hasara.
If it's the act of hearing, wisdom should lead you to choose to listen to what is good, to what gives you benefit.
Mtu anayekuja kukupa habari za mume wako au za mke wako au habari za ndugu yako, jambo la kwanza lazima hekima ikuongoze kujua anataka nini, lengo lake ni nini.
A person who gives you news about your husband or wife or your brethren, the first thing, wisdom shall lead you to know what does he or she want.
Anayekupa habari za mtu wako wa karibu, jambo la kwanza lazima ujue kwamba hekima ikuongoze kujua lengo ni nini.
One who gives information of your closest person, wisdom should lead you to know what's the purpose.
Anayekuletea habari mbaya, hekima ikuongoze kujua kwamba lengo la hizo habari mbaya kuja ni nini. Unasikia habari mbaya alafu baadaye unakasirika.
You hear evil news and later on you become angry.
Maana kumbe lengo ilikuwa ni wewe ghadhabu ije kupitia hiyo habari ambayo umeisikia.
The purpose is for you hunger to come to you through what you have heard.
Unasikia habari kutoka kwa mtu alafu inakuletea uchungu. Unasikia habari alafu inakubadilisha moyo, inasababisha namna isiyo ya kawaida ndani yako. Maana hilo ndio lilikuwa lengo. Mtu anakuja kukwambia jirani au rafiki, unajua mimi nakupenda, nimeshindwa kuvumilia, lazima nikwambie jinsi mambo ambayo mume wako ameyafanya.
You know I love you. Let me tell you the things your husband has done.
Lakini hayo mambo yatakuumiza.
But the things will hurt you.
Lazima nikwambie mambo ambayo mume wako anafanya nini? Yeye anakuambia kwa sababu nakupenda wewe rafiki yangu. Lakini akishakwambia yeye akiondoka ataenda kula, atakaa atatulia kwa amani vizuri, chakula kinapita, wewe sasa yale mambo moja baada ya jingine yanaanza kujirudia.
Because I love you, my friend. After he or she tells you,
Hello.
hello.
Kwa ni muhimu sana, ni muhimu sana.
It is very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay. Sawa. Kuzungumza.
Speaking.
Mithali sura ya 18 mstari wa 21.
Proverbs 18:21.
Yaani usimpe mtu nafasi ya kukueleza mambo ambayo baada ya hapo yeye atabaki na furaha alafu wewe utabaki na huzuni.
Don't give chance to a person to tell you things after then. He or she will remain happy after then will remain unhappy.
Pinga kabisa hiyo. Na kuna mwingine anafanya makusudi.
One will do it purposely.
Anajua akikueleza jambo fulani litakugafilisha, kwamba baada ya hapo litakuacha unhappy.
He knows when he tells you something, After then utabaki kuwa mtu ambaye huna furaha.
Anaweza akawa mkweo, anaweza akawa mkeo, anaweza akawa mmeo, anaweza akawa mwanao, anaweza akawa ndugu, rafiki.
They might be your in-laws.
I'm telling you. Yeyote asipokaa vizuri, shetani anaweza akamtumia kwa ajili ya kuleta ubaya kwako. Ukiusikiliza tu umekwisha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtoto alikuwa anadaiwa ada shule, labda ukampigia mke wako au mume wako au mkweo, akakujibu jibu ambalo usingetamani kulisikia. Lengo ni nini? Hiyo kumbuka, hakuna sauti isiyo na maana. Hello.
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 Kwa lazima ujue kwamba okay, nimesikia hili, lakini lengo ni nini?
You must know. I've heard this, but what's the purpose?
Kwa sababu baada ya hapo usipokuwa makini unaweza ukashindwa hata kula.
After then, if you're not careful, you live and fail to eat.
Lakini chanzo ni kile ambacho umekisikia.
But the source is what you have heard.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengine wakati mwingine ni vema kuyaepuka, hata ni vema kama unajua kwamba huyu mtu anaweza akanijibu vibaya, ni bora hata usimuulize.
The other things.
Ni bora hata usiongee. Ukijua tu kwamba anaweza akazungumza alafu jibu lake likaniletea teso. Hello.
Hello.
Kwa sababu tunajuana vizuri. Ni vema kabla haujafanya hivyo ukamuombea kwanza. Kwamba Mungu, ninamuombea huyu. Sio kama naeleweka vizuri kwamba Baba unapiga magoti kabisa, si Mungu anasikia maombi. Baba, ninamuombea huyu ambaye nakwenda kuongea naye, maneno yake yasilete teso na umizo ndani yangu, na kuomba kinywa chake Baba. Maandiko anasema tuweke rijamu, si ndio hivyo eh? Kwamba Baba, hebu kamata kinywa chake, maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa chake yasiniumize, na kusi Baba, kama yataniumiza basi usinipe amani ya kuongea naye. Kama yataniletea teso basi Baba nakuomba nisizungumze na huyu mtu. Baba ni mwema na ni mwaminifu na anasikia maombi. Kama maneno yake yataleta teso basi Mungu atafanya njia, hautaongea siku hiyo. Hello?
Hello.
Hello.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Maneno yeyote aidha tunaoyasikia au tunaoyazungumza,
Any kind of words, either here or what you speak.
baada ya wewe kuzungumza au baada ya mtu kuzungumza, yeye sio mmiliki tena wa hayo maneno, wala wewe sio mmiliki tena wa hayo maneno.
After a person speaking, you are no longer the owner of the words.
Yaani neno linapotoka katika kinywa cha mtu halimilikiwi tena na yule mtu.
When a word comes from someone's mouth, it's no longer owned by that person.
Not this. Chukua hii.
Not this.
Neno linapotoka kwenye kinywa cha mtu halimilikiwi tena na huyo mtu.
When the word comes from the mouth of a person, it is no longer owned by that person.
Linakwenda kumilikiwa na mtendaji wa lile neno.
It's going to be owned by the doer of that word.
Kwa hiyo lazima uwe makini unachokizungumza au unachokisikia.
You should be very careful of what you speak or hear.
Ukizungumza neno kwa sababu umeongozwa na hasira, baadaye hautaweza kulirekebisha kwa sababu limeshatoka kwenye kinywa chako.
If you speak a word because you're led by hunger,
Anayelifanyia kazi ni mwingine tena, sio wewe. Utasema no, nilizungumza katika hali ya hasira, niligafilika. Yes, ulikosea ukazungumza vibaya, lakini hautaweza kulibadilisha kwa sababu limeshatoka kwenye kinywa chako. Sio mmiliki tena wewe. Anayelimiliki ni yule ambaye analifanyia wakati huo. Nani ambaye anafanya kazi ya maneno yanapotoka?
who works when words come out?
Ikiwa ni neno ovu, ni baya, umetamka laana kwa sababu ya hasira, shetani ndiye ambaye analifanyia kazi.
If it's evil, the devil is the one who works upon it.
Ikiwa ulitamka neno jema, Roho Mtakatifu ndiye ambaye analifanyia kazi kulifanya lilete matokeo.
If you spoke something good, the Spirit of God will work upon it to make it bring results.
It is no longer yours once it is coming out from your mouth.
Si tena la kwako. Neno lapotoka tu kwenye kinywa chako, si tena la kwako.
So no longer yours. Ni muhimu sana hilo eneo.
It is very important to be keen on that area.
Maisha ya watoto wengi leo ambao wana maisha yao yamekuwa mabaya kwa sababu mama zao, baba zao, wazazi wao walitamka mabaya kipindi hicho pasipo kujua.
Many lives of children today, bad words are spoken upon them with their parents without them knowing.
Watu wametamkiwa mambo mabaya au wamejitamkia wenyewe mambo mabaya, aidha kwa sababu ya kuongozwa na mihemko na hasira au na matukio, lakini wakashindwa kuyakontrol hayo maneno kwa sababu yanapotoka huwezi tena kukontrol.
Maybe by led emotions or events.
Ni vyema ukajikontrol wewe kabla haujazungumza.
It is better to control yourself before you speak.
Maanake control, kama ni hasira, kama ni uchungu, kama ni wivu, chochote kile, kikontrol kwanza kabla neno halijatoka kwenye kinywa chako, kwa sababu likitoka alafu chanzo chake ni hasira, hautaweza kulicontrol ukasema ilikuwa ni hasira.
If it's hunger or bitterness, anything.
Sijui kama naeleweka vizuri.
Yes, prophet of God.
Unaeleweka baba. Prophet of God.
Methali sura ya 18 mstari wa 21, kama tumefika 1 2 3 soma. Ehe.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa Na wao waupendao,
ulimi. Na wao waupendao watakula matunda yake.
Kiswahili cha kisasa inasemaje?
Ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua.
Ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua.
Kuua.
Look at it.
Wanaopenda kuutumia watakula matunda yake.
Wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Sasa inategemea ni matunda ya wema au ni matunda ya ubaya.
It depends. Are the fruits of good or of evil?
Inategemea na ambacho umekitoa
It depends with what has come out
au umekisikia. Ikiwa mtu alizungumza ubaya na wewe umeusikia, umeupa nafasi, maana ule ubaya ndio ambao utafanya kazi.
or what you have heard. If person has spoken evil, you have heard and have given it chance, it will work.
Kwa maneno yanafanya kazi pande zote mbili, katika kusikia na katika kuzungumza pia.
Words, they work in hearing and speaking too.
Kama mtu wa maombi,
As a prayerful person, as a child of God,
kama mtoto wa Mungu, ni muhimu sana kujichunga katika kusikia na katika kuzungumza.
it is,
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana Mathayo sura ya 12 mstari wa 35 na wa 36 inasemaje?
that's why Matthew chapter 12,
Mtu mwema katika akiba njema
Mtu mwema katika akiba njema, yes, hutoa mema.
hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Na mtu mbaya katika akiba, maana yake akiba ni yale ambayo yako ndani, na mengi yanakuja kwamba tunaoyasikia, mengi tunaoyasikia yanatengeneza akiba ndani yetu, afu ndio hayo hayo tutayazungumza. Kwa mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. 36.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo kila ya hukumu.
Ndio, watatoa
Hakiba ya neno hilo.
hesabu ya neno hilo. Kila neno. Watch out what you speak.
kuwa makini nini unazungumza.
Siku hiyo utasema kwamba Baba nisamee, nilitoa kwa sababu ya hasira.
At that day not say that, Father, forgive me, I spoke out of anger.
Nilizungumza, na ndio maana pia katika hayo mambo matatu tutaangalia pia kukasirika.
And that's why
Msiwe wepesi katika kukasirika.
we shall do not be easy in becoming angry.
Maana anasema hasira haitendi haki ya Mungu. Usije ukasema unajua nilizungumza kwa sababu nilikasirika.
I spoke because I was angry.
Nilizungumza kwa sababu niliumizwa.
I spoke because I was hurt.
Nilizungumza kwa sababu nilisalitiwa.
I spoke because,
Nilizungumza kwa sababu mume wangu au mke wangu alichepuka. No. No. Hello.
hello.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Okay. Kwa hiyo ni muhimu sana.
It is very important.
Maneno yako unaweza ukaya control kabla haujayazungumza.
You can control your words before you speak them.
Lakini ukishayazungumza tu hauwezi tena kuya control.
But after they are spoken, you can no longer control them.
Kukasirika kwa haraka. Fungua Mhubiri. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako.
Rudia tena.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Hasira hukaa kifuani mwa Umeona kazi hiyo?
mpumbavu.
Kwa ukisema unajua nimefanya hivi kwa sababu ya hasira, maana yake we mpumbavu tayari.
I did this because of anger.
Ulikubali kuwa mpumbavu na utalaumiwa kwa sababu ya upumbavu wako.
You'll be blamed because of your foolishness.
Hello?
Hello.
Kiswahili cha kisasa inasemaje?
Usiwe mwepesi wa hasira, maana hasira hukaa ndani ya wapumbavu.
Rudia tena.
Usiwe mwepesi wa hasira, maana hasira hukaa ndani ya wapumbavu.
Hasira hukaa ndani ya
wapumbavu.
Nani ana hasira? Nani ashawahi kuwa na hasira? Obvious. Unaweza ukagafilika kwa namna moja ama nyingine. Lakini angalia maandiko yanavyosema. Hukaa.
It dwells or it stays.
Hasira hukaa.
Anger stays.
Hello? Hasira hukaa. Manake hasira ikija isikae.
When anger comes, it should not stay.
Sijui kanaeleweka. Hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
When hunger comes,
Maana yake nini? Hasira pale inapopata nafasi ikakaa, Hasira inatakiwa ije afu ipite iondoke. Yaani kuna jambo linaweza likakugafilisha ukiwa kama mtu ambaye upo katika hii dunia, unaishi.
Something might make you angry. As a person in this world, this world is full of a lot of things.
Hii dunia imejaa mambo mengi ati. Hii dunia imejaa mauzi mengi.
It is full of so many things annoying.
Yesu mwenyewe alisema duniani mnayo dhiki. Yes, dhiki zipo. Na wakati mwingine dhiki zinakuja afu zinatupandisha hasira. Unaweza ukakasirika, lakini usiruhusu ikae. Ukiruhusu ikakaa, we mpumbavu. Kasirika dakika moja mbili, achana nayo.
Be angry 1 minute, then leave it.
Acha ipite.
Let it pass.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Usikae eti umekaa umekasirika jioni mpaka asubuhi. Asubuhi mwingine hadi mwezi eti kakasirika. Halo, kuna wengine mwaka, yani kamkasirikia mtu mwaka, ongei na mtu mwaka. Sasa huo upumbavu, hebu imagine huo upumbavu ni kiasi gani ndani yake. Kwa nini nasema hasira inatakiwa ipite?
Why should I say anger should pass?
Kumbuka kwenye Waefeso sura ya 4.
Remember Ephesians chapter 4.
Maandiko yanasema mkasirike ila msitende dhambi.
Dhambi.
Kutenda dhambi kupitia hasira ni pale ambapo tunairuhusu hasira ikakaa ndani ya mioyo yetu. Yaani mtu amekukwaza, mtu amekukasirisha, alafu umeruhusu ile hasira imekaa kwa muda, yani imekaa, yani imekaa.
A person has made you angry,
Maana yake nini?
and you've allowed the anger to dwell for a long time.
Imekutawala. Yaani wewe unashindwa kuitawala hasira. Hasira inakutawala, inakucontrol wewe.
You fail to rule anger, and anger controls you.
Hiyo ni mbaya. Haleluya.
That's bad. Amen.
Haleluya. Hiyo ni mbaya.
Amen. Bye.
Na maandiko yanatuadharisha hata sio sisi tu, bali hata wale marafiki pia wenye hasira.
Not only us.
Maandiko yanasema tuwakimbie marafiki wenye hasira.
You should run away from friends with anger.
Hello.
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 Methali sura ya 22 mstari wa 24 na 25.
Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi.
Unaona kazi hiyo? Wengine wanajiuliza sasa akiwa mme wangu au mke wangu inakueje? Sasa hilo ulishalivulia maji, hilo lazima ulioge. Hello?
Hello.
Hello.
Kama ni mme wako manake hapo itabidi yani wewe uwe mtu wa kupiga goti kweli kweli. Au mke wako. Na haijaandikwa mme au mke, imeandikwa rafiki. Ehe, rudia tena.
Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi.
Endelea. Ona kazi hiyo. Ndio maana muhimu sana kuangalia.
That's why it's very important.
So unajua, ila sasa ndo hapo kipenda moyo napo kipenda roho. Kikipenda roho. Unajua, unaweza ukaona mtu ana ghadhabu kweli kweli, ana hasira kweli kweli, unasema wanaweza kujua, sasa huyu nikiwa naye kwenye ndoa huyu itakuweje? Lakini kwa sababu moyo umependa, unajua, si unajua moyo, yani moyo umependa. Huambiliki. Hapo hamna, hapo huwezi, hamna la kufanya hapo. Ni magoti tu ni kumwombea. Haleluya.
Amen.
Ya, kwa sababu moyo unapopenda huwezi kuzuia. Na siku zote ukitaka ujiridhishe, fuata moyo wako, usifuate mambo ya nje. Nitawafundisha hata wanangu. Unajua iko hivi, wapo watu wanaoa au wanaolewa kwa sababu ya kuangalia mazingira.
I'll teach my children.
Mtu anaangalia okay, ana shape, ana rangi, ana hivi, au mwingine anaangalia ukarimu wa nje, kwamba labda huyu mtu anajua kupetipeti au mtu anajua hivi, pasipo kujua moyo wa mtu ukoje.
The people who marry by looking their physical appearance, they have this and this, or looks at the outside without knowing the heart of the person.
Upendo wa kweli upo ndani ya moyo.
The true love is in the heart.
Moyo unapopenda hauangalii mazingira.
When the heart loves, doesn't look at environment.
Yaani kama vile Mungu alivyotupenda. Mungu ametupenda sisi unconditionally. Yaani hatukuwa na sababu sisi ya kufanya Mungu atupende. Haleluya.
There's no reason for God loving us.
Ndivyo ulivyo moyo.
It's the same way the heart.
Moyo unapompenda mtu hauangalii mazingira ya nje.
When the heart loves a person, doesn't look at the outside environment.
Ukiniuliza nimempendea nini mke wangu, nakwambia sijui.
When you tell me what do I love about my wife, I don't know.
Ni moyo wangu, ulimpendea nini sijui.
I don't know.
Sikumpendea uzuri, sikumpendea umbo, sikumpendea sijui nini. No, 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 no. Moyo wangu, nilifuata moyo wangu unataka nini.
My heart.
Haleluya.
I follow what my heart wants.
Amen.
Sasa kama moyo wako unataka nini, hapo ndo kuna kuaga wakati mwingine kuna sio upende au uoe uolewe kwa sababu baba wa kiroho amenikwambia. No, no, no. Na siwezi nikafanya hivyo.
Huwezi ukachaguliwa mke, huwezi ukachaguliwa mume. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No, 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 no.
Amen.
Hayo mambo yalikuwaga kipindi hicho cha mababu na mabibi, kipindi hicho hawamjui Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 4.
Bali kuwe na utu wa moyoni.
Tusome yote, ehe.
Bali kuwe na utu wa moyoni.
Inaanza pale anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa mapambo ya nje. Okay, lengo sio hilo, sio kuangalia hapo. Kwa nini? Tunataka kuangalie ndani ya moyo, ndani ya roho kuna namna ya utulivu ambao kila mmoja anatakiwa kuonao. Utulivu ambao unakusaidia kwamba unapotaka kuzungumza, utulivu wa kusaidia kuamua kwamba nini nizungumze.
The calmness which helps you when you want to speak, calmness will help you to know what you should speak.
Utulivu huo unakusaidia hata katika namna ya kusikia.
The same calmness in hearing.
Utulivu huo ukusaidia pia hata katika namna ya kughadhabika na kukasirika. Hello. Unaweza ukaumizwa, lakini kwa sababu ndani yako kuna utulivu, watu wasijue kama umeumizwa.
Hello. You might be hurt, but because there's calmness in you, people will not know.
Kuna mwingine akiumizwa hahitaji kusema nimeumizwa, utaona, utajua tu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuna nini? Hakuna utulivu. Yes, waraka wa kwanza wa Petro 3:4, ehe.
Bali kuwe utu wa moyoni.
Utu wa moyoni, ehe.
Moyoni. Usioonekana.
Usioonekana, you see it? Usioonekana, ehe.
Katika mapambo yasiyoharibika.
Katika mapambo yasiyoharibika, ndio.
Yaani roho ya upole.
Yaani Roho ya upole Na utulivu.
Na utulivu. Iliyo ya thamani kuu.
Iliyo ya thamani kuu Mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
Hicho ndio cha thamani. Upole na utulivu ndani yako. Huo utakuongoza hata mtu akikukasirisha. Yes, utakuongoza katika namna ya kuchukulia, hekima itahusika. Ukisikia baya, hekima itakuongoza namna ya kufanya maamuzi. Hekima itakuongoza namna ya kuzungumza na yule ambaye pia amekukosea. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.